Unajua, order, order please. Unajua, for myself, I believe in diplomacy. And diplomacy starts from your behavior, your sitting posture. Mimi, I just have very simple words. Leo hata sitaki kupiga siasa. Kwa majina naitwa Daniel Kahindi, all the way from South Kinangop, the incoming MP ya 2027. A person who loves diplomacy. And what I want to say is, as you all know that I'm the truthful man of this house. Yeah, anyway, venye tu mtaniita, but I'm the truthful man of this house. But what I want to say, me, I'm one of the greatest opposers of Honorable Mr. Lais Bwana William Samoei Ruto. The only reason is why I oppose him, one, he's a very good man to say everything, he claims everything, but he does not deliver. Let me start with this thing my friend here is talking about, or was talking, for those who are here before, SHIF and SHA. It is a very good thing, according to them. But sisi tunaangalia kwa ground. Honorable members, our speaker here, our airboard speaker, can testify that he has read it, and I have read it, I sent it to him and to anybody else who would like to have it. What I want to tell you guys, hii kitu iko na kitu inaitwa limits. SHA is working, but mahali ina work, it is not the expected places. Sijui ama tunaelewana. And the kind of the expectation or the way it is being sold,
Hii bunge ni bwana, hii ni tutamfukuza hii vijana. Hebu ambie we, hiyo bunge isha ama muende?
We mwende huko kwa masigara huko down bana.
Bunge ni moja, bunge ni moja.
We enda mweke mkutano yenu huko.
Bwana William Samoei Ruto aende nyumbani. Juu tukiangalia na wakati wa 2027 tufukuze William Samoei Ruto kwa kiti na hawa vijana ambao wako nao. Hii SHIF na SHA, zile limits ambazo zimewekewa Wakenya na ile expectation yenye unafaa ulipe pesa, it is contrary to what was there in NHIF. Saa hizi ukienda to private hospitals, hawezi, 90% ya private hospitals hawezi hudumiwa juu hawareceive hiyo SHIF na SHA. Na sababu ni moja, if NHIF saa hizi ina claim to be having 200 billion debts to the hospitals, hizi hospitali zinaweza chukua ingine na bado kuna wenye walikuwa wako na madeni yao 200 billion more than.
Deni ni 30 billion, not 200 billion.
Honorable members, that was indicated the day before yesterday, please.
Ni 30 billion, that's wrong.
It is my time, not your time.
Yesterday it was indicated 30 billion, but you are lying to us.
What I'm saying is,
Mr. Speaker. Utaongea. Utaongea. Mr. Speaker.
Not that class bwana.
Mr. Speaker, is it in order?
honorable members,
Mr. Speaker, I beg to know.
I know that by calling him mwalimu does not
Mr. Speaker, is it in order?
Hospitali za serikali ambazo hiyo SHIF na SHA inafanya kazi, hakuna dawa.
Wewe nitakupiga sasa, nitakugonga sasa. Last warning. Dare to call my name again. This is the last warning. You think that I'm joke? I'm a joker? You think that I'm a joker?
Do you think I'm a joker?
Nitakugonga sasa.
Unajua,
Uniite tena.
Now it is personal. Me and you personal.
Now call my name now.
Huko tuende. Kama ni mwanaume tuende.
Wapi? Call my name now. Hebu niite, hebu niite, hebu niite.
If you are a man, come.
Hebu niite saizi. Kuja hapa, kuja hapa. Kuja hapa. Bagaro tipo
kuja hapa, unaenda wapi?
wewe, wewe.
Bwana Spika, unajua what I want to say, na nimesema kuhusu SHIF na SHA, lakini kuna kitu ningetaka tuelimishe vijana.
Anasumbua watu hapa na kelele.
Hata kama hii serikali yetu 90% ya mambo ambayo inafanya ni mambo mbaya, as young people tunafaa tujue. Mimi kwangu na maoni yangu, kuna kitu ambayo inaitwa brain gain na brain loss.
Bwana Alfred Nganga Mutua amesaidia, ambaye kwa kabineti yote mtu ambaye naona amefanya kazi vizuri ni Bwana Alfred Nganga. Na wacheni niwaambie Wakenya, huyo tu ndio ambaye anafanya Ruto at least akuwe na pembe. Bwana Alfred Nganga ametoka, ametafuta ajira nje na anasema uende. Honorable members, wacheni niwaambie, that is not a brain loss. Sikizeni, this is not a migration. This is not a migration. You are going to work with a work visa of 2 years. My friend, if wewe unatengenezanga na tiles, umetoka hapo umeenda Canada, so you'll get a new technology from that area. Then after umemaliza kutengeneza, you are supposed to come back home. So all the brain gain that you will get from that area, so you are going to bring it back home. Bunge power. So
Waambie maneno mazuri ya serikali kama hiyo. Continue.
mimi najaribu kusema hivi, hiyo maneno si ya serikali na si ya William Ruto, Alfred Nganga Mutua peke yake. Lakini nitasema hivi, sikiza, ni mimi naongea.
Mimi nilisema and you wanajiita graduate. You know how to debate.
Sikizeni, me I'm a truthful man. I'm not here to debate, I'm here to be a truthful man. As my role model, Honorable Gachagua.
But the policy of the house is very clear.
Honorable members, ngoja nitakupea nafasi ya swali, utapewa baadaye nikimaliza, nisipoteze. Nitapoteza. Secondly, William Samoei Ruto 2027, 2022 alisema vizuri he won't accept abductions. Today, a governor from North, is it Northeastern? Bwana anaitwa something something with an F, eh? Hajapatikana for the last 3 months. MCA, my MCA from Nyandarua, 2 days ago, aliabductiwa. He is arrested, nowhere to be seen. And he was claimed to be arrested from his home. So Bwana William Samoei Ruto, you must go home. Despite what? Juu kitu ambayo unafanya, unafanya kitu ambayo inaudhi wananchi na inaharibia wananchi maisha. Wacheni niwaambie Wakenya, jana alisema anaita Sakaja ati sijui waongee kuhusu Nairobi na kutengeneza barabara. Honorable Speaker, there is no way unaweza ita mtu atengeneze barabara from scratch na hata yenye iko maintenance ni shida. Sisi wote hii Nairobi tunazunguka kila siku, mnaona ile mashimo imejaa kwa barabara. You are risking your life. Unaweza anguka hapo uishe, uvunjike. Gari inaweza anguka hapo iharibike. Mvua ikinyesha ina flood kila mahali, hauwezi pata kwa kupitia, then upatane na hizo manhole hapo, unazama, unakufa, unaenda. So Bwana Speaker, this governance of Honorable Rais William Samoei Ruto, it is not needed anywhere in this nation. We don't need any presence of Honorable William Samoei Ruto juu ya kitu moja tu ama vitu mbili. Sisi hatutaki, Bwana Speaker, tukuwe na state governments, state departments za government ambazo hazifikii watu kwa ground. Saa hizi kuna state department ya culture, kuna state department mingi sana, but hao mabwenyenye ambao waliweka hapo, Bwana Speaker, ni wao tu. Bwana Speaker, kuna kitu inaitwa YDF, kuna committee imeannounsiwa, but ambao wanaambiwa they are just the delegate. Sijui mbona waliona mzee kama huyu na amesoma hawezi kuwa kwa hiyo delegate. That means hii serikali ya William Honorable Rais inanyanyasa watu. Na mimi nikimalizia, Bwana Speaker, as a truthful man, let us all be truthful. Sijui mbona William Samoei Ruto kila siku akisikia Gachagua ameongea anaenda kupiga press conference. Then akipiga press conference ile yenye alisoma 3 months ago ndio anasoma hiyo siku. Ikiwa mnasikia venye anaongea kila siku anaongea SHIF na SHA, sijui ama kuna maendeleo ingine amefanya kwa hii dunia. Hata hiyo SHIF na SHA isaidii Mkenya wa chini ambaye anashinda akilia mama mboga hasaidiki juu haelewi nini Chronic disease, haelewi primary ni nini, sijui ama tunaelewana. Ukipea mtu limit ya 40,000 within a radius of 24 kilometers, hapa Nairobi tunaweza pata, but ukienda pale kwangu Kinangop, hakuna hospitali ambayo inaweza attend emergency iko within 50 kilometers, na hapo unaambiwa 24 kilometers. Bwana Spika, mimi nataka kusema hivi, na hii sheria ambayo wanashinda wakiamend, honorable members, siku inafika na mimi nitakuwa wa kwanza kusema tutokee kwa barabara tuseme Bwana William Samoei Ruto tumechoka. Tunajua tumechoka, lakini Wakenya tusikubali kunyanyaswa, tusikubali kutumika, tusikubali kubebwa hapa na mtu desire zake. Leo unapinga serikali, kesho ukilipwa unaisupport. Na hiyo Bwana Spika, hata hapa imekuwa ikihappen kwa hii bunge, na ningependa pia we ni kuaddress Bwana Spika, kama kiongozi ambaye uko hapa, umekuwa neutral sana, lakini kuna jambo unafaa useme. Mambo ya ukabila hapa hatutaki. Kitu ya pili, mtu ambaye ako kwa uongozi kama saa hizi, mimi sijaanza kusema mambo, nasema Ruto ni mbaya na ninajua ni mbaya na kila mtu anajua Ruto ni mbaya, lakini ni yeye kiongozi. So kiongozi mahali tuseme ni kiongozi, lakini tumcorrect. Bwana Spika, sijui ama umeconfirm hivyo. Bwana Spika ameconfirm na umeconfirm Ruto aende. Asante sana.
Haya.